Huyu Msomali nimeweka picha yake hapa, aliweza kuchapwa risasi pale South Sudan. Alikuwa driver na alipokuwa akichapwa risasi alikuwa na kondakta wake pale, na wale wenye waliwachapa risasi, wale majamaa kuna ile kiwango ya pesa walikuwa wanadai, na huyu driver ambaye ni Msomali akawaambia, "Pana, mimi niko na kiwango fulani cha pesa, sina hiyo pesa mnataka." Wale majamaa wakainsist, "Tunataka hiyo pesa." Msomali akawaambia, "Hii ndio niko nayo mbele na nyuma." Bado wanaendelea kumchapa risasi ya kichwa pa surely. Wewe mwenyewe mtu amekupatia kitu yenye ako nayo mbele na nyuma, unataka mingi, na tayari amejitolea amekupatia. Kuna haja gani umpige risasi surely? Kuna haja gani? Kondakta wake naye aliweza kuponea chupuchupu baada ya kuchapwa risasi ya mgongo. Hata picha yake ndio hii nimeweka hapa. Huyu kondakta angekuwa kaburini saa hii. Driver wake tayari amezikwa pale South Sudan. Kondakta ako hospitali. Yule Msomali alikuwa na familia. Wakati mwingine tujifunze kuhurumiana, na wakati unadhulumu mwenzako, jua kwamba kuna wenye wanategemea huyo mwenye unadhulumu. Watu wengi wanamtegemea, wanamwangalia juu. Wakati unampiga risasi wewe unafikiria namna gani? Wakati unampiga risasi ati unataka pesa mingi, anakupatia kiwango chenye ako nacho, anakuambia ako na hii kidogo. Wewe na wewe unataka mingi na hana, unampiga risasi. Sasa umeumiza yule Msomali, ameenda kaburini, ameacha familia. Huyu kondakta naye ndio huyu ako hospitali, anaunguza majeraha ya risasi kwa mgongo. Wakati mwingine sisi ni mandugu na tuache kudhulumiana jameni, tuache kudhulumiana, tuache kudhulumiana. Ukiona nimekuja pale South Sudan, nikaribishe kama ndugu yako. Hata wewe ukikuja Kenya, mimi nitakukaribisha. Uliza wa Burundi, tumewakaribisha, wanauza kahawa, njugu na kangumu. Hatuwadhulumu. Hata wakitaka mrembo tunawapatia Wakenya. Mbona sisi tudhulumiane wenyewe kwa wenyewe? Haina faida yoyote. Haina faida.